Malipo ni lini? Nitakupea 9K this month instead of our normal pay ya 7K. Akamuuliza, hicho kimama kiko na signs of pregnancy? Sijaona any, but jana alikuwa ana nosebleed.
Ni nani huyo mnaua? Hizo ni messages gani mnaandikiana?
Soma hizo message ungepita tu.
Kwa nini? Ni nani za nini? Ni hiyo nani mnaita kimama?
Ah,
Ni nani mnaua huyo?
Mimi sijui, mimi hebu angalia hizo text, mimi sijui chenye unaongelelea.
Ulikuja kwa nyumba kufanya kazi yako, sio? Nisikupate kwa hiyo nyumba. Kindly.
hapana, wewe tuongee kwanza.
Kindly, no.
Hapana, tuongee.
Kindly leave me alone.
Peke yake tu na ndiye naangalia, alafu huyu msichana wako anakuja anaingililia maisha mume wake na msichana wangu, anataka kuharibu ndoa ya msichana wangu. Kweli hata ingekuwa ni wewe sasa, onethwa ni wewe yue iyikie kithimini kiu mwitu wakwa alikilile maisha ma mwana wakwa ma mwana waku.
Na nicho nitwitikilie nitikilie na namwekana na mzee wene. Aachane na bwana ya wenyewe kabisa, akuje mfungue, yeye aende akatafute bwana huko nje.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nipata nikitaka kutoka Maggie. Sasa sijui kwa nini umechelewa hivi kuniambia kama mjafika, na nilikuwa nataka kutoka. Kama sio Maggie hata mungenipata. Juu jana alinipigia simu late na sikuwa nafikiria kama mnaweza fika hii masaa, na pia nilikuwa naenda kwa chama na sasa sitaenda, nitabidi niongee na nyinyi. Karibuni, maana mmefika. Karibuni, kaeni chini. Kijana unaweza keti.
Hapa nikaa hapa tu.
Kaa hapo.
Nilikuwa nataka tuongelee ile story juu place imefika. Imekuwa ngumu. Imekuwa hata police case. Yule msichana nilikuwa nakwambia mwenye nilikuletea picha amesema anaweza achana na bwanangu. Sasa juu ni wewe tu naweza mfungua, nikasema nimlete ndio tuongelelee hiyo maneno hapa. Huyu ni rafiki yangu, tulikuwa na yeye, tulikuwa tunaongea hiyo story. Sasa hata ukiona ako hapa, ndio maana ako hapa tujaribu kusolve hiyo maneno.
Si ndiye huyu? Ndiye huyu? Juu nilimuona uliniletea picha.
Ni huyu. Ni huyu.
Oh. Na huyu ni nani?
Mimi naitwa Grace Munani, mimi ni mama ya Rosie.
Wewe ni mama wa Rosie. Na huyu ni nani?
Mimi naitwa Samaritan. Tunafanyanga ni sisi tulipatana na huyu wakiwa na bwana yake Sam kwa barabara. Na ndio tumekuwa tukifuatilia hii kesi sababu tuligundua kuna kitu ambacho kimemfanyikia Rose. Ndio tukasema tutakuja hapa tuandamane hata kama ni safari ndefu. Kuja hapa ndio tuweze kujua venye mambo yatakavyokuwa.
Karibuni. Maggie, mbona hukuniambia kama unakuja na wageni wengi hivyo na hukunielezea?
Unajua lazima wangekuja na mamake na tukuja na huyu rafiki yangu ndio hii kesi tuone venye itaenda.
Na mbona naona mpaka hata watu wa media umewaleta huku wa kazi gani sasa?
Na tuna rekodi tu kidogo kidogo
Kwa nini?
juu ya ile mambo, si unakumbuka?
Hai.
Ni venye tu sikuwa nataka kuongea sana juu uliniambia nisiwahi ambia watu, lakini place imefika police case, imekuwa gumu. Imekuwa hata gumu kwangu juu ikifika kwa polisi, si unajua mambo inakuanga baya.
Kai.
Tumekuja kuisolve kabla ikue kesi kubwa, na sababu ni sisi tumekuwa tukifuatilia hii kesi. Tukasema hatutabaki nyuma na lazima turecord kila kitu ambayo imekuwa ikiendelea.
Huyu ndiye mama wa huyu msichana? Ndiye huyu ni msichana wako?
Ni mamangu.
Ni msichana wangu.
Oh, sasa huyu ndiye mamako?
Yeah, huyu ndio mamangu.
Watu umeniambia unaitwa Grace Munani.
Naitwa Grace Munani.
Wewe ni Mkamba? Kutoka wapi?
Kitu.
Oh, na mimi ni Mkamba.
Ipo wapi?
Mimi ni wa kutoka Machakos.
Umeolewa huku Nyeri ama?
Mimi nimeolewa huku Nyeri.
Mi nimekaa, nimeolewa na mume wangu ni Munyeri, mimi ni Mkikuyu. Na nimekaa hapa, tukakaa tukazaa watoto. Kwa hivyo mimi tuseme mimi ni kama Munyeri kwa ufupi, mimi ni Mkikuyu.
Na mimi nimeolewa Gatundu.
Oh. Nimefurahia sana kusikia we ni Mkamba na hata mimi ni Mkamba. Na hapa nimekaa sana mpaka ikafika kiwango mume wangu akakufa na ameniacha na watoto watatu, vijana wawili na msichana mmoja, huyu anaitwa Magi. Na nimefurahia sana kusikia we ni Mkamba. Kwa hivyo wewe umeolewa Gatundu?
Yeah.
Okay.
Hata mimi nimefurahia sana juu sasa hao watoto si wametusumbua sana sasa ni mimi nilikuwa nitakuja ndio huyu msichana afunguliwe. Sasa venye tu nimesikia wewe ni Mkamba, sasa si hao watoto wake mfungue.
Wewe hujafunza huyu mtoto wako, unasema afunguliwe.
Nimemfunza lakini ukifuatilia maneno alisema hakuwa anajua kama
Kwa nini aliingililia ndoa ya huyu msichana wangu na alikuwa anajua huyu msichana wangu ako na bwana? Kwa nini ulikubali yeye akukuja kukuelezea kitu chochote kuhusu nini, kuhusu ndoa ya msichana wangu?
bwana yake alimficha, hata yeye hakuwa anajua kama alikuwa na bibi mbeleni. Alimficha, hata ameleta mpaka mahari kwangu huyo bwanake, ameleta mpaka mahari na alificha kwanza kama alikuwa na bibi. Alificha msichana wangu kabisa.
Magi, ni ukweli kweli?
Imefika hapo alipeleka hadi mahali kama sijui.
Okay, Mama Magi.
Imagine anapeleka mahali na hajaileta kitu huku.
Mimi naitwa Rose kama venye umesikia wamesema. Huyu ni mamangu na sababu kubwa ya kukuja huku ni juu ya ile story yenye nilisikia Magi akiniambia niko na bwana yake. Ni ukweli nimeolewa na bwana yake, lakini sikujua mara ya kwanza. Lakini na admit niko na makosa ya kuolewa kwa boma yake.
Na ulikosea hapo, ulinikosea.
Na siwache niongee.
Ulinikosea.
Wacha niongee.
Nataka utoke kwa ndoa ya msichana wangu. Unasikia?
Aliniambia
Nataka utoke kwa ndoa ya msichana wangu.
na nikasikia aliniambia hivyo na tukaelewana, na ndio maana tuko hapa kwa sababu mi nataka suluhisho. Mi sitaki kukaa bila watoto, na aliponiambia ati tunaweza kuja na anifungulishe, mara amenifunga, nikasema hata mi nifike mahali hapa nijue penye venye naweza fungu.
Haya, kama unataka kufunguliwa, uko na uhakika utaachana na bwanangu? Hebu muulize mama,
Magi, si tuliongea hii maneno yote na tukasikizana
Nilisema
muulize mam, muulize.
Magi. Are we going to repeat on the same same thing?
Ah, muulize aseme mbele ya mamangu
wacha hivyo.
Wewe
juu.
Si wacha niseme kenye nataka kuambia mama yako.
Oh.
nakuuliza wewe, utatoka kwa ndoa ya msichana wangu ama nikuongea unaongea hapa? Juu nimeona umekuja hadi na mama yako.
Sasa niliona hii mambo siwezi peke yangu, na ndio maana niliita mama yangu. Hata yeye alikuita juu aliona mambo yenye ako nayo hawezi peke yake akakuita.
Sasa wewe ukiingia kwa ndoa ya msichana wangu mpaka hata wewe uletewe mahali na mnaona hata hii nyumba yangu venye iko. Huyu mtoto nimemlea na shida sana. Nimemlea na shida kutoka babake ahage. Mi nimemlea na shida sana. Babake akufa na aliniacha huyu mtoto akiwa na mwaka mmoja. Sasa wewe ukikuja kuingilia na wewe unakula mali ya msichana wangu. Huyu sasa mnaacha msichana, mnataka msichana wangu ni mimi nimfanyie nini? Juu mimi naona nyinyi mnataka kurudisha msichana wangu kwangu na amezaa na mume wake.
Mume wake anakaza alificha ya kwamba hakuwa na bibi.
Amezaa na yeye na huyu hajamsalia. Hii kirukajia hiki akijazaa.
Mama Magi, usiniite kiruka njia. Kitu ya kwanza ni ati nimeona kuna makosa, nimeitikia makosa, na ndio maana niko hapa bure. Kama singekuwa nimeitikia ningebaki wapi?
Hebu muulize vizuri juu huyu venye nilisikia anajua kudanganya sana. Muulize vizuri juu mimi sasa
Magi, si tuliongea hii story na
Nishai kudanganya?
hata kama tuliongea lazima aongee mbele ya mamangu.
tukasema hapo. Kwa nini wakati unafika kwa mama yako ndio unaanza kuwa mkali?
Ni wapi nishai kudanganya?
Lazima aongee vizuri.
Na alikubali hata mimi mwenyewe nimekubali.
Mi hata mi hata hiyo maneno, mi hata si juu huyu mtoto wangu nimeteseka na yeye sana.
Alafu tena wanataka kunitesa.
Huyu mtoto wangu nimeteseka. Wacha nikwambie mama, we ni mama, we ni Mkamba mwenzangu, si ndio?
Kati ya mimi na wewe nani ametesa mwingine?
Wewe ndio
Na umeolewa
Wewe ndio
unanitesa, si utoke kwa mama
Katundu.
umenitesa.
wenyewe.
Huyu msichana mimi nimemlea nikiwa tangu babake akufe, nimemlea nikiwa peke yangu. Na nimeteseka na siwezi nikataka kuona saa hii akiteseka. Ati mnakuja kuingililia ndoa yake mumtese. Hapana, hamtaweza haiwezekani nikiwa uhai, hamtaweza.
Mama, nani amekwambia mtoto wako anateswa?
Anateswa maana alikuja kuzalia kwangu.
Jana tulikuwa na kikao kikubwa sana.
Juu mimi huwa naambia mamangu bwanangu akujangi hata kangi kuona mtoto.
Alikuja kuzalia kwangu. Kama hakuwa anateseka kweli angekuja kuzalia kwangu. Hata wewe ungefurahia uone huyu msichana wako kuja kuzalia kwako.
Hapana.
Na ni kwa nini?
Na ndio maana tulikaa chini tukaongea. Rosie ni msichana wangu. Nimekubali achane na huyu mwanaume juu alimficha kutokea mwanzo, akamficha hana bibi.
Na ile time alijua bwana hakutoka.
Hata wewe umezaa jenga. Wewe zinajua wewe umezaa jengewa wewe. Kama mahali umeletewa, si umezaa jengewa na unaona nyumba yangu venye iko tangu mzee wangu.
Sasa ningetoka aje kwangu?
Sasa mimi na mshindi yangu kuambiwa nitajengewa, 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 na unaona huyu msichana ndiye msichana wangu wa kipekee peke yake tu, na ndiye naangalia, alafu huyu msichana wako anakuja anaingililia maisha mume wake na msichana wangu, anataka kuharibu ndoa ya msichana wangu. Kweli hata ingekuwa ni wewe sasa. Onethwa ni wewe. Yue iyikie kithimini kiu mwitu wakwa alikilile maisha ma mwana wakwa, ma mwana waku.
Na nicho nitwitikilie nitikiliana na mwaekana na msee wene. Aachane na bwana ya wenyewe kabisa, akuje mfungue, yeye aenda akatafute bwana huko nje na amekubali.
Mamangu hata hakujua.
Nilimuongelesha kama mzazi.
Hata venye alikuja kwa boma hakujua.
Mama Magi, wewe ni Mkamba na Mama Rosie ni Mkamba. Kwa nini muwezi saidia huyu mtoto? Na nimesikia kwamba mnaongea lugha the same. Kwa nini msisaidie tu mtoto all over? Muache kutesa ule mtoto mwingine. Wewe nyi wawili umeshikana na mtoto wako, mmefungisha ule mwingine hadi hawezi pata mtoto.
Juu bwana anatangatanga kwa ndoa za wenyewe.
Mbona wewe umemruhusu atangatange kwa wenyewe?
Hey. Sasa ma, hebu sikiza hii story, sikiza.
Sikumruhusu. Bwana ni yeye alisema ana bibi, alificha.
Na ile time alijua ako na bibi, bwana hakutoka.
Na after mambo yote kunini, ameleta mahali, amefanya kila
Bwana hakutoka.
Unatoka aje? Wewe mbona usitoke?
kitu. Sasa na
Ungetoka uende juu bwana ako
Mbona wewe
ashaolewa.
na bibi mwingine.
usitoke?
Sasa ndio tunakuja kujua kumbe kuna bibi na mtoto. Hatukuwa tunajua. Na ndio sasa tumekuja hapa tukuje tukuombe, tunyenye, na tunakuomba si kukulazimisha, tunanyenyekea, unifungulie msichana.
Hakusema akikuja kwetu.
Unifungulie msichana ende atafute bwana huko nje.
Magi, mzee wako ako wapi?
Ako kazi lakini atakuja.
Oh, wako
Lazima unajua hakujangi hapa sana sana, anaendanga huko. Nataka afike pia yeye hapa siku moja.
Bila kufika hapa hata sijui kama nitaweza kuongea na hao watu, maana mimi niko na uchungu na uchungu mingi sana kwa ajili ya huyu msichana huyu. Huyu msichana niko na uchungu naye sana. Niko na uchungu na msichana wako sana, maana aliniharibia, aliharibu ndoa ya msichana wangu.
Lakini hatukufanya hivyo kimakusudi. Mimi sikuharibu juu sikujua.
Na tunakubali sasa, na ndio maana tuko hapa.
Kama ningejua hata singekuwa.
Afunguliwe, ndoa ya Magi isimame. Yeye atoke kwa ndoa yake na afunguliwe.
Uko na uhakika atatoka? Ama bado atahama aende huko atafutane na yeye?
Atatoka.
Kama sitoki singekuwa hapa, ningekuwa nimebaki huko.
Ujua hata ukitoka huko, ukitoka useme ati ni kutoka unatoka then urudi, zitakurudia tena. Hata mamangu akikufungua.
Kama ameagree yeye mwenyewe anataka.
Sasa sijui anataka mimi nimwambie aje.
Kwa nini unataka aseme nini ndio uamini?
Unataka niseme aje?
Aseme ukweli wakiwa na mama. Huyu ni kama siwaamini.
Hebu mseme ukweli juu, hebu kweli kanena uwe wakuwe.
Hawa ni kama siwaamini.
Hebu be Mugamba, hebu ongea ukweli wako nisikie. Neno ukweli wako.
Ndio nakwambia sasa, sisi tumekubali, tumekaa chini tukaelewana. Na nikaambia mtoto wangu hii ni vibaya. Nikamwambia kama huyu mwanaume angekaa amchunguze ajue ako na bibi haingefikia hapa. Akaniambia amekubali na amekubali kuacha huyu mwanaume. Sasa ndio tukasikizana, tukasema, tukasikizana na msichana wako akasema yeye hawezi mfungue ni mpaka wewe mwenyewe ukuje utufungulie msichana.
Hebu magishika hiki kibetu niwekee hapa. Niamke uniwekee hapa ndiye tuongee nisikie maneno yao ya. Nimsikie maneno yao penye wanasema. Juu mimi sijui chenye wanaongelelea hapa na mamake. Hebu ati unasema nini?
Amekubali, tumekubali, amekubali aache.
Tulikaa chini, tukaongea, Magi akatuambia masharti yake na mimi nikamwambia ni sawa. Hiyo masharti yake ya kuachana na bwanake, I'm ready, nitaachana na yeye, na yeye ndiye alituambia tutakuja huku. Kama singekuwa nataka hata singekuwa hapa.
Sasa naona ni kama anaongea ukweli, tunaweza msaidia juu mimi boma yangu nataka isimame. Nataka tusimame hata tupate mtoto mwingine. Huyu mtoto mwingine ashakuwa mkubwa.
Magi, wewe unaona hii ndoa kweli itasimama? Huyu msichana huyu atatoka kweli huyu?
Huyu anasema tutafanya hivi. Akikataa kududu, akirudi huko tena, tunamrudisha tu pale pale tu.
Hebu na wewe uongee mama.
Mimi sasa ombi yangu ni hiyo sasa, msichana afunguliwe. Akuwe at least anaweza pata mtoto. Sasa unajua akiwa amefungwa hivyo surely yake ni vibaya. Na unaona hata nimefurahia tunaongea lugha moja, si usaidie tu huyu mtoto akimfungua.
Sasa ndio mmeenda kuniletea sasa watu wa media huku na wewe Maggie, ni nini mbaya wewe?
Ma'am, tunafanya follow up. Si ati ni
Wana follow up hiyo tu story juu imekuwa baya.
hii kitu mama ingekuwa kubwa sana.
Wanafuatilia tu.
Hata ingekuwa police case, na tulisema ya kwamba kama ni kufungulishwa, tunataka kila kitu ikuwe wazi.
Wanafuatilia kila kitu mzuri.
Sababu mama ametafuta watoto saizi miaka 2. Mama, ungesikiaje kama ni wewe ukue kwamba hata uwezi zaa huyu Maggie wako mwenye uko naye? Na nimesikia kwamba uko na watoto watatu, vijana wawili na huyu mmoja. Wewe ungesikiaje kama ni wewe?
Mimi ningesikia vibaya, lakini unaona huyu msichana aliingililia ndoa ya msichana wangu. Sasa hata ingekuwa ni huyu msichana wangu, hata ungekuwa ni mtoto wako, upate mtu anakuja kuingililia ndoa ya mtoto wako ama ndoa ya kijana, wewe unaweza kweli, unaweza furahia? Na venye Maggie wangu ameteseka.
Mimi hakuna ndoa niliingililia.
Haki nimeteseka kwa hiyo ndoa.
Nikiingia hapo sikujua Maggie yako.
Na unaona nimelea huyu mtoto nikiwa peke yangu, nimemlea na shida nyingi sana.
Hata yeye mwenyewe nikiingia hakuwa.
Hata mnaona hii na bado, lakini hii nyumba itatengenezwa hivi karibuni. Na mnaona watu wa chama ndio hao wananiita.
Mamangu anakuanga mtu wako busy.
Unaona watu wa chama sasa hao ndio wameanza kuniita na wewe nilikwambia
Si niliwaambia? Mamangu anakuanga busy.
Sasa mnaona watu wa chama wananiita alafu mmekuja hapa.
Watu wa chama mama ni important kuliko nini, kuliko kufungulisha nini Rosie?
Hapana, unajua sasa kama Maggie aliniambia, ameniambia kidogo kidogo nikaona mmeingia. Kwa hivyo sikuwa najua kama Maggie anakuja na yeye hakunielezea, na sikuwa najua kama atakuja na watu kama hata huyu mamake, sikuwa najua kama anakuja na mama ya nani ya Rose. Unaona? Kwa hivyo ujue ya kwamba mi sikuwa najua, na wewe Maggie ungeniambia kuja na wageni. Nakuja na wageni wengi.
Unajua nilikuwa nataka tufike tu pamoja na wao
Sasa wewe umenikosea.
Sababu kubwa mimi
tuongee hii story tumalize.
Sasa nita
sitakaa hapa ati tukikaa hapa tukifanya the same thing. Mimi nilikuwa nataka tuweze kuelewana si wote. Tuelewane. Mama Maggie, mimi niko tu na swali moja. Tutakaa hapa tukiongelelea the same thing. Mimi niko na swali. Utafungulisha huyu ama utafungulisha? Sababu sisi tunataka kufanya hii kesi kuwa police case. Because kuna evidence ya kwamba wewe una admit ya kwamba ni wewe ulimfungisha. Ni kweli? Ni wewe ulimfungisha?
Nani anasema na mimi nilimfungisha?
Nikuuliza tu, nimeuliza mama. Tumekuja hapa sababu gani? Huyu alisema that ni wewe ulimfungisha. Ni kweli?
Ni wewe ulimtuma.
Because this is a police case.
Haikuwa ifike hapa mama, lakini ilibidi sasa niseme, ilibidi niseme.
Wewe unafungishaje ule mtu mwingine?
Na wewe Maggie ulifanya aje?
Lazima ningesema juu mimi nataka ndoa yangu irudi. Nataka turudi venye tulikuwa tunakaa before huyu msichana ingililie. Nataka turudi hapo. Tulee mtoto.
Safari kutoka safari yote yenye tumetumia kuja hapa Nyeri, si wenyewe tumetumia njia ndefu sana kufika hapa hadi hapo Ushago.
Oi, Maggie.
Na mimi sikuwa nataka kushinda nikiexpose kwako ni wapi, watu waanze kuona kwako unaishi wapi ama wapi wapi. Nimekuja hata nikasema kwamba sionyeshi watu safari. I'm coming direct kwa hii. Kufika kwa hii nyumba mama, unaanza kutukaa chini tukiongelea the same thing. Kwa nini usifungulishe huyu mtoto tu mara moja mama?
We. Wewe unaitwa Rose?
Mimi naitwa Rose.
Umeamua kutoka kwa ndoa ya msichana wangu kweli? Ama ni kujivicha vijivicha hapa?
Nimesema ni hapana, kutoka nitatoka. Bora tu mimi mnifungulishe nipate watoto. Nitatoka.
Nataka kupata watoto na bwanangu. Ama utakuwa umetoka?
Hapana. Kwani bwana ni mmoja?
No.
Mwanaume si mmoja.
Nenda utafute wako na usitafute mwingine wa wenyewe.
We, nutavitie mwitu waku?
Hata nikikuja kwani wewe ulikuwa kwako?
Lakini alikuwa ameoa.
Nimwelete kila kitu.
Lakini hakuniambia alikuwa ameoa.
Nene tena niwetikilite.
Najua ni mtu wa kudanganywa danganywa.
Nimekubali hata mimi mwenyewe nimekubali.
Si hata wewe ndio utoke kwako ulidanganywa.
Tumekubaliana atoke ndio aende hapa atafute bwana azae.
Na nani?
Afunguliwe tu azae.
Kwa hivyo nunene tena yake. Umeongea na yeye? We Rose, nakwambia nataka utoke kwa ndoa ya msichana wangu. Na mimi nakwambia nataka utoke kwa ndoa ya msichana wangu. Sitaki kukuona kwa ndoa ya msichana wangu tena.
Si ashasikia mama.
Kutoka nitatoka.
Unasikia?
Mimi sitaki hizi drama zote na mauchawi.
Hata ashatoka, ameconfess ya kwamba ametoka.
Atena unasema ati drama. Kwa hivyo unakuja kukuia mkali kwa mboma yangu.
Si hapana, sikuwa mkali. Nimesema tu mimi sitaki tushinde tukivurutana na Maggie. At least hata kukuwe na amani. Na ndio maana nilisema nitatoka ndio kukuwe na amani.
Oh.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show